Ikiwa ni siku ya kwanza ya utekelezwaji wa operesheni ya usalama katika kaunti sita zilizotatizika kiusalama, wanahabari wetu walishuhudia shughuli chache hapa na pale za kuashiria kwamba ni mwanzo wa operesheni hiyo, licha ya kwamba hata maafisa wa KDF waliwasili maeneo hayo Alhamisi.
Hata hivyo, wakazi wa Kapedo, kaunti ya Turkana Mashariki, wameambia wanahabari wetu kwamba ni wengi wa matumaini kwamba operesheni hii itarejesha matumaini, japo itakuwa ni kero kubwa iwapo vyombo vya usalama wa dola vitafanya kazi bila kuzingatia haki za kibinadamu na kudhuru wasiokuwa na hatia.
Wanahabari wetu Ruth Sarmwei na George Keru wameandaa taarifa ifuatayo.
Ziara yetu hii leo ilituelekeza eneo la Kapedo, Turkana Mashariki, kwenye mpaka wa eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo. Na kutokana na hatihati ya usalama hapa Tiaty, tulihitaji kuandamana na maafisa wa KDF kutoka kambi ya Chesitet, eneo bunge la Tiaty, ila hatukuruhusiwa kupiga picha za msafara wetu ili kuwakinga katika operesheni hii. Tulipowasili katika kituo hicho cha biashara, mipango ya mazishi ilikuwa inaendelea nyumbani kwa Philip Eipa, mmoja wa watu wa hivi punde kuuawa. Eipa alifariki baada ya kupigwa risasi na majangili eneo la Lomelo siku 10 zilizopita.
Sasa kama unakuja kuchukua mzee kama huyo kweli, mimi nitakuwa na watoto namna gani? Nitakuwa na watoto namna gani? Ile mahali basi angekusaidia nitakuwa namna gani? Serikali atatusaidia aje?
Philip ambaye ni mhubiri aliuawa pamoja na watu wengine watatu alipokuwa akitafutia mbuzi wake malisho. Maendeleo yamelemazwa katika kituo hiki cha biashara, wakazi wakisema kwamba wamezingirwa na adui katika pande zote. Wanasema kwamba wao hupata changamoto wanapotaka kutoka katika kituo hiki na kuelekea nje na pia kurudi katika kituo hiki.
Matatu haiwezi hata onekana. Hata gari personal, hata wenye wako na gari personal, kama sasa huyu pastor wetu ako na gari yake personal, mpaka escortiwe, hautaenda peke yako. Uescortiwe na nini, uescortiwe na gari ya askari ndio ufike huko.
Unakaa kama mfungwa kwa sababu 100 meters from this side uendi mbele huko usongi, barabarani unatembea ukisindikizwa. So ni kama tuko wafungwa kwa nchi ambayo ni yetu. Hapa ni Turkana na hapa ni Kenya. Tungetaka kukaa kama Wakenya wengine jinsi wanavyokaa mahali pao.
Aya, kwenda pale mtoni hata kuchota maji ama kwenda kuoga, inakuwa mfanya mnafanyiwa ile kitu inaitwa mnapewa escort.
Tukiondoka kijijini humo, tulikutana na msafara uliokuwa unasindikiza mwili wa mzee huyo wa miaka 70 ukilindwa na maafisa wa polisi. Mazishi yake yamepangwa kufanyika hapo kesho. Wakati wa safari hiyo, hatukushuhudia hekaheka za operesheni thabiti licha ya kuwa hii ilikuwa ni siku ya kwanza ya kukabili majambazi. Lakini kafyu inatekelezwa huku maafisa ambao hawana idhini ya kusema nasi wakitudokezea kwamba shughuli zimeshika kasi. Jioni ya leo tumeshuhudia msafara wa magari ya maafisa hao kwenye barabara kuu ya Marigat kuelekea Chemolingot. Ruth Sarmwei, NTV, Baringo.